Yamkini katika akili zako na fahamu zako kuna mahali ambapo unatamani uwekeze. Kuna vitu ambavyo unatamani uvifanye katika maisha yako ili vije vikuje kukuletea matokeo baadaye. Na kumbuka kuwa unapowekeza leo utakuja kupata matokeo baadaye. Kwa mfano, unapopanda mbegu leo, lakini baadaye utakuja kuvuna. Sasa sehemu zote ambazo unawekeza, lakini usisahau kuwekeza katika eneo hili. Usisahau kuwekeza katika mioyo ya watu. Kwa hiyo kama utawekeza katika mioyo ya watu, basi itasababisha wewe ufanikiwe sana katika maisha yao. Itasababisha sana ufanikiwe kwenye yale ambayo unayafanya, kwa sababu wewe unakuwa ni kama mtu wa watu. Sasa siku zote mtu ambaye anapendwa ni yule mtu ambaye anajitolea kwa ajili ya watu wengine. Angalia Yesu anafanikiwa kwa sababu aliamua kuwekeza katika mioyo ya watu, akajitolea kwa ajili ya watu wengine. Angalia Daudi anafanikiwa katika ufalme ni kwa sababu alijitolea kwa ajili ya taifa. Aliwekeza katika mioyo ya wana wa Israeli mpaka wakampenda na wakaja kumheshimisha. Kwa hiyo katika maisha yako ukiwa ni mtu ambaye unawekeza katika mioyo ya watu, baadaye hao watu watakuja kukusapoti tu. Yamkini sio hao ambao umewekeza, unaweza ukavuna sehemu zingine na mahali pengine. Kwenye maisha yako usisahau kuwekeza katika mioyo ya watu. Watu wakiwa na shida wasaidie, watu wakiwa na taabu wasaidie. Ukiona mtu anapitia katika huzuni kubwa, msaidie, kuwa naye pamoja, muhurumie. Ukiwa na vitu vya namna hii, utapendwa sana kwenye jamii na watu wengi sana watatamani kuwa na wewe.